Watu wengi hawajui maana ya amani. Ili ulale kwa nyumba ya nyasi, ili ukule ugali na chumvi, lakini kukuweko na amani. Watu wengi hawajui maana ya amani. Na ndio taifa letu la Kenya tunataka tuombe na tuongeleshe kila mtu ukiwa kiongozi. Ukisimama chunga ulimi yako. Na ndio unaona ule hata ule mtu mwingine wa Munyoro, unasikia anaongea maneno ya 207 208. Unasikia anaongea carelessness. Anasema ati oh, sijui kuna watu kutoka Nandi ndio wamewekwa hapo kuua watu sijui nini. Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro, hii taifa la Kenya ni kubwa kushinda wewe, kushinda mimi, kushinda William Ruto, kushinda kila mtu ule. Omba kura na sera, ongea mambo inazoongea, lakini usitukumbushe mambo ya vibu. Leo tuko hapa tukimzika Pastor Father Alois kwa sababu ya ujinga na matamshi ya watu kama wewe. Unajua kuna watu wajinga wanabeba ujinga na gunia. Unaweza simama mbele ya watu na uongee matope. Unajua niliona bishop akiongea kule Elgeyo Marakwet akiuliza utuambie sababu ya huyu Father Alois alikufa kwa nini. Na nikasikia uchungu sana kwa sababu haina sababu ya ukweli. Sababu ni wakora na watu wenye hawana mbele wala nyuma, watu wanaishi kwa kichaka. Mama jambo jang lakini onaye ole wei mi ngelek chetesetai. Ako kotestai ngalek tayari, so mo usisye nye, lakini ngalekab kotini maboto ane. Abi ane kityo namba 3. Kaibar chito neu father hii koto imeche tikimut kotini kesomonchi kelechi ne kimwoe ni kalya matienchi akine saitani nenyinet kou sahi ketienchini Father Alois akotuiyo in ole katuiyo. Nataka niseme pole kwa familia, pole kwa kanisa, pole kwa fathers wetu. Najua fathers wetu wamekuwa na huzuni sana na watakuwa na hofu. Watakuwa, najua hata wale wenye wako kule wako na hofu, lakini nataka niwaambie hii ni kifo ya mwisho, haitawahi patikana tena, kwa sababu sasa at least serikali imepata njia, kwa sababu ya watu wale wamekuwa beyond repair. Nimesikia watu wengi wakiongea hapa. Mimi mwenyewe nilichukua jukumu nikaenda nikafanya peace kule kati ya Marakwet na Pokot mpaka tukaandika peace agreement na tukasign na ikakuwa reduced. Lakini mnajua zamani walikuwa wanasema ati wezi wa ng'ombe wanatoka Pokot, wakora wa ng'ombe wanatoka Pokot. Lakini nilienda kule na nikagundua ya kwamba watu wa Pokot, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Baringo, hiyo belt yote ni watu wazuri. Wale watu tulipata ni wakora, walikuwa bado wanaiba ng'ombe zamani. Ikafika mahali wakaanza kuua watu, ikafika mahali wakaanza kuua wamama, ikafika mahali wakaua watoto wadogo. Sasa imefika mahali wameua bishop, father. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi mmoja wa taifa la Kenya, IG, DGIG wetu hapa, nataka niwape pongezi kwanza. For the first time polisi wetu, jeshi, polisi na wale wengine wote wameshikana for the first time. Hii kuua Father Alois sio aliua Father Alois kimakosa, ni kwa sababu walikuwa wamekuwa cornered. Wamezuiwa kuiba ng'ombe, wamezuiwa kuiba, kuumiza watu wale wengine. Sasa wakarudi sasa uchokozi. Na unajua DGIG, msidanganyane, wale watu wanajulikana. Na maneno ya kotini mimi siko hapo, mimi niko kwa namba 3. Watu watembee, Waende penye watu wengine walienda wenye wanafanya. Ama nyinyi mnasema nini jameni? Hatuwezi kuja hapa kupoteza wakati kusika father mwenye alikuwa na hubiria wengine waende mbinguni. Sisi tukihubiri hapa duniani tunahubiri mambo ya maendeleo ya barabara, ya ujenzi ya shule, ya mambo mengine. Lakini mtu anahubiri kwenda mbinguni, alafu unapata mtu ameshika bunduki anapiga father.